Gilly Bonny Online TV.
Hawa mashehe wetu waliowekwa gerezani zaidi ya miaka 6, miaka 8, leo mmewaachia, tunawashukuru kwa kufanya hivyo. Lakini basi nendeni hatua moja ya ziada. Aliyewaweka ni nani? Kwa sababu gani? Na je, hasara iliyopatikana kwao na familia zao kwa miaka 8, nani anastahili kuwalipa fidia? Hawa wanastahili fidia. Na hao ambao walisababisha maumivu yao ni kina nani na wanachukuliwa hatua gani? Hatuwezi tu tukaruhusu namweka mtu miaka 8 na kuja mnamwachia, nasema sina tena mashtaka ya kuendelea. Hebo. Tunakubaliana Mtwara?
Ili kati ya 36 wa jumuiya za Uamsho na Mihadhara ya Kiislamu Zanzibar Jumiki, Sheikh Faridi Hadi Ahmedi na Mselemi Ali Mselemi waliokuwa wanakabiliwa na kesi ya ugaidi wameachiliwa huru. Hata hivyo, mkurugenzi wa mashtaka DPP Sylvester Mwakitalu ameeleza kuwa amewafutia mashtaka viongozi wote wa jumuiya hiyo na kilichobaki sasa ni taratibu za kutoka gerezani. Wawili hao ambao walikuwa mahabusu tangu mwaka 2014 pamoja na wenzao kutokana na kukabiliwa na mashtaka hayo ambayo hayana dhamana wameachiliwa huru Jumanne Juni 15 baada ya DPP kufutia mashtaka yaliyokuwa yakiwakabili. Taarifa za kuachiliwa huru kwa viongozi hao zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii kuanzia jana jioni, zikieleza kuwa viongozi hao wawili ndio wameachiliwa huru na mmoja wa wakili wao Juma Nasoro alieleza kuwa ameshapeleka majumbani mwao. Katika ufafanuzi wake, Mwakitalu amesema ni kweli wameachiliwa huru, nimewafutia wote mashtaka yaliyokuwa yanawakabili. Sasa swala ni kutoka gerezani, kama wameshatoka wote au wangapi, hilo ni swala la taratibu za magereza, lakini mimi nimewafutia mashtaka wote. Washtakiwa hao walikuwa wanadaiwa kujihusisha na makosa ya ugaidi kinyume na kifungu cha 27C cha sheria ya kuzuia ugaidi ya mwaka 2002, Januari 2013 na Juni 2014. Awali wakipandishwa kizimbani kwa mara ya kwanza katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Dar es Salaam kwa hatua za awali kabla ya kuhamishiwa mahakama kuu kwa usikilizwaji kamili, wakikabiliwa na jumla ya mashtaka 25. Lakini Aprili 23, 2021 Mahakama Kuu iliwafutia mashtaka 14 baada ya kukubaliana na hoja za mawakili wao Daimu Halfan, Juma Nasoro, Jeremia Mtobesya na Abubakar Salum kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza mashtaka hayo kwa kuwa makosa wanayotuhumiwa nayo yanadaiwa kutendeka Zanzibar. Mahakama Kuu katika uamuzi huo uliotolewa na Jaji Mustafa Ismail baada ya kusikiliza hoja za pande zote, hoja za pingamizi la utetezi na majibu ya upande wa mashtaka, ulioongozwa na aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka DPP Biswalo Mganga akisaidiwa na wakili wa serikali mkuu Paulo Kadushi, ilikubaliana na hoja za utetezi. Jaji Ismail amesema pamoja na mambo mengine, kwa kuwa makosa ambayo yanadaiwa kutendeka Zanzibar, jukwaa sahihi la kuwashtaki washtakiwa ni katika Mahakama Kuu ya Zanzibar. Jaji Ismail aliamuru upande wa mashtaka kufafanua marekebisho katika hati ya mashtaka kwa kuyaondoa mashtaka hayo na kubakiza yale ambayo yamedaiwa kutendeka katika maeneo mbalimbali ikiwa ni pamoja na Tanzania bara, ambayo ndiyo mahakama hiyo ina uwezo wa kuyasikiliza. Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa mashtaka nchini Tanzania DPP Sylvester Mwakitalu amemwondolea hati ya kuzuia dhamana aliyekuwa mkurugenzi mtendaji wa kampuni hodhi ya rasilimali za reli Tanzania Rahiko Ben Hadad Tito. Mbali na Tito, hati hiyo pia imeondolewa kwa wenzake wawili ambao ni mwanasheria wa zamani wa kampuni hiyo Emmanuel Masawe na mwakilishi wa kampuni ya Rothschild South Africa Properties Limited Kanji Mwinyi Juma.
Watatu hao walikuwa wanakabiliwa na mashtaka 8 likiwamo la kuisababishia serikali hasara ya dola 527,540 za Marekani sawa na shilingi bilioni 1.2. Dhamana ya washtakiwa hao ilizuiliwa na DPP wa zamani Biswalo Mganga kwa kuwasilisha hati ya kuzuia dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi mkuu Kisutu mwaka 2016. Tukisalia hapo hapo katika habari za mahakama, upande wa mashtaka katika kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili mtendaji wa PAP Harbinder Sethi umeieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwa wamepitia barua iliyoandikwa na mshtakiwa huyo na kufikia makubaliano kwa kile alichokiomba. Sethi aliandika barua hiyo Juni 10 kwenda kwa mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP akiomba kukiri mashtaka yake na kupunguziwa adhabu. Barua hiyo ilijadiliwa kwa siku mbili na upande wa mashtaka na ule wa utetezi na kisha kutolewa mrejesho. Wakili wa serikali mkuu Matirus Marandu akisaidiana na Ladislaus Komanya jana alitoa maelezo hayo mbele ya hakimu mkazi mkuu Haruna Huruma Shaidi. Wakili Marandu alitoa maelezo hayo wakati kesi hiyo ilipoitwa kwa ajili ya upande wa mashtaka kuwasilisha mrejesho wa kile walichokizungumza kati yao na Sethi kwa ajili ya kuimaliza kesi hiyo. Kesi imekuja kwa ajili ya kutoa mrejesho wa barua iliyoandikwa na mshtakiwa huyu Sethi. Niseme barua nimeshazipitia kwa pamoja, tumefika mahala pa kukubaliana kuhusu kile ambacho mshtakiwa alikuwa anakiomba, na baada ya hapo tumekubaliana kuendelea na shauri hilo. Anadai wakili Marandu na kuongeza, kwa muktadha huo, upande wa utetezi kama hawatakuwa na pingamizi, naomba shauri hili lije mahakamani hapo kesho kwa maana kwa ajili ya usikilizwaji, anadai Marandu. Baada ya kueleza hayo, wakili wa Sethi Michisedek Lutema alikubaliana na maelezo ya upande wa mashtaka na kueleza kuwa huo ndio ukweli na ndio msimamo wa pande zote mbili wa majadiliano yaliyofanywa. Hakimu Shaidi baada ya kusikiliza maelezo ya pande zote alikubaliana na ombi hilo na kuahirisha kesi hiyo hadi Juni itakapoitwa kwa ajili ya usikilizwaji au majadiliano ya kuimaliza kesi. Hata hivyo, jana Sethi alikuwapo mahakamani mbele yake wakati upande wa mashtaka ulipowasilisha mrejesho huo. Itakumbukwa Juni 10 mahakama hiyo ilikubali upande wa mashtaka kufanya mazungumzo na mshtakiwa huyo ya kumaliza kesi hiyo. Mahakama hiyo iliruhusu majadiliano hayo baada ya upande wa mashtaka kuwasilisha ombi mahakamani hapo la kuitaka kufanyika majadiliano na serikali na Sethi na kisha kutoa mrejesho wa kile walichozungumza kwa ajili ya kuimaliza kesi. Mbali na Sethi, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ambao hawajaandika barua ya kukiri mashtaka yao kwa DPP yalikuwa mwanasheria wa kampuni ya kufufua umeme ya Independent Power Tanzania Limited IPTL Joseph Mwakadenge na mkurugenzi wa VIP na mmiliki mwenza wa zamani wa kampuni ya IPTL James Rugemalira. Katika kesi ya msingi, Sethi na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 12 likiwamo la kutakatisha fedha na kusababisha serikali hasara ya dola za Marekani. Hizi ni milioni 22,198,544.60.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.